Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni shukrani kubwa kwa huyu Mungu wa mama mwanzilishi, Mungu wa baba missionary kutuwezesha tena Alhamisi ya leo. Haleluya.
Hallelujah.
Wanakwaya, Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri kumtukuza huyu Mungu, Mungu mkuu, maana jioni ya leo ni siku ya maombi. Amen.
Amen.
Haleluya. Na waomba wapendwa tusimame, tuanze sifa zetu.
Hallelujah.
Ni siku ya ndugu zetu wameleta vilio vyao wakiwa na hakika na huyu Mungu aliye hai, majibu yao itapata kutimizwa. Amen.
Amen.
Tunaenda kumwimbia Bwana, wamwendea Yesu kwa kusafiwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Wamwendea Yesu kwa kusafiwa, neema yake imemwagiwa. Wamwendea Yesu kwa kusafiwa, neema yake imemwagiwa.
Mama mwanzilishi wabariki wapendwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa, leo ni siku ya Alhamisi, siku ya maombi.
My dear brethren, today is a Thursday, a prayer day.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siku hii ni siku ya muhimu sana.
This day, it's a very important day.
Mimi nilipoingia hapa nilisikia maneno mazito mazito sana,
When I got here, I had very good tidings
maana barua zinasomwa
because the letters were being read and then they are being prayed for.
alafu zinaombewa, na Alhamisi tukija hapa inatangulia shukurani kwanza
And when we come next Thursday, then there is thanksgiving first.
za wale walioombewa wiki jana,
For those who are prayed for the previous week.
mambo waliotendewa na Mungu wa mwanzilishi,
Whatever God of our founder did to them, it's read to us.
zinasomwa shukurani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu wamefanyiwa maneno mazito mazito.
God has done great things to people.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndipo barua za maombi nazo
So the prayer requests are also read.
zinasomwa, alafu tunarudi kwenda kuziombea.
Then we go and pray for them.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapa kuna maneno mazito sana
There are so many great things here.
Missionary Mzee Elisha aliyoyapewa na Mungu, maana huwezi kuyalinganisha na mahali pengine.
Missionary Elder Elisha, that was given by God. Because you cannot compare them with anything.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huwezi kuyalinganisha na mahali pengine.
You cannot make any comparison.
Yeye alikuwa mtulivu, maneno yake ya pole,
He had very good words, but
lakini maneno aliyopewa yeye yanalingana na ule usemi wake.
whatever words he was given, it goes in hand with what he utters.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo watu walikuwa wanafurahi kwa yale wanaotendewa, yale ambao wanatendewa, wanafurahi.
So people who are happy in whatever God is doing for them, what they are being done for, they are so happy.
Utasikia ikifika siku ya Alhamisi zile shukurani zinazosomwa
You'll find when it comes on a Thursday, the thanksgiving that are given are so great.
ni kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo siku ya Alhamisi ni siku ya maombi.
So on Thursday, it's a prayer day.
Yeye mtumishi wa Mungu alikumbushwa neno kubwa sana.
The servant of God, he is reminded a good word.
Kila tukija hapa
Every time we come here,
tumeacha mambo yote, tumekuja kuomba.
we've forsaken everything. We've come to pray.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu atafanya kazi kubwa.
God has done great work.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndani ya mtumishi wake atafanya kazi kubwa, atafanya kazi kubwa.
In the servant of God. He did great work and did great work.
Maana tunakuja hapa si kwa faida zetu, si kwa kupenda kwetu, tunakuja kwa sababu ya kuombea watu tofauti tofauti,
Because we come here, it's not for our own benefit. It's not by our own will. We come to pray for different kind of people, to pray for different problems, different troubles.
kuombea shida mbalimbali, matatizo mbalimbali. Haleluya.
Hallelujah.
Tukitoka hapa, Mungu amejibu yale maombi na sisi anatupa thawabu.
Once we leave here, God has answered the prayers and he gives us a reward.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ulikuwa huna kile, anakupa.
You didn't have that, he gives you.
Ulikuwa ukitaka kile, anakupa.
You wanted that, he also gives you.
Na hutajua sababu ni hii kazi unaofanya hapa.
And you do not know that it's the reason because of what you do.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumbe unafanya kazi kubwa na wewe hujui.
You are doing a great work and you do not know that.
Unaona ni maombi ya kawaida tu, unaona ni maneno ya kawaida tu, na kumbe ni kazi kubwa unaifanya.
You see, it's ordinary prayers. You feel it's ordinarily. But it's great work that you're doing.
Mungu anaitambua.
And God knows that.
Haleluya. Mungu anaitambua.
God knows that.
Maana uliacha kazi zako, ukaacha yako yote, ukaja kwa ajili ya maombi, alafu usikilize neno la Mungu.
Because you forsook all your work and forsook everything, and you came because of the prayers. Then you listen to the word of God.
Tunakuja lengo letu kubwa kabisa kusikiliza neno la Mungu.
And our aim, that's the greatest, to listen to the word of God.
Kwa hivyo tuwe tayari, maana mtumishi wa Mungu yeye yuko tayari, ameshapewa neno la kutujenga, la kutuelekeza kule Mungu anataka.
So let's be ready, because the servant of God is ready. He has been given a word to edify us, to take us to where God wants.
Sasa letu ni kufurahi na kuwa na ile njaa ya kule kusikiliza.
For us, it's to be happy and have the hunger of hearkening.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na utaona ukitoka hapa hutatoka hivi hivi, unatoka umepata kitu kingine, unaenda nacho nyumbani.
And you'll see once you leave here, you'll not come the way you are. You'll come when you're something else, and you go with it home.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ni siku ya maombi, tumpe nafasi mapema mtumishi wa Mungu aweze kunena na sisi, atuambie yale Mungu wa mwanzilishi atakayomwajalia nayo jioni ya leo.
So it's a prayer day. Let's give the servant of God a chance early to speak to us and tell us everything God of our founder will give him this evening.
Karibu mtumishi wa Mungu.
Welcome, man of God.
Unene nasi, utuambie yale Mungu wa mwanzilishi atakayokujalia nayo jioni hii.
You speak to us and tell us everything God of our founder will give you this evening.
Karibu sana.
Welcome so much.
Karibu sana.
Welcome.
Asante sana.
Thank you.
Wasalimu katika jina la Yesu.
I greet you all in the name of Jesus.
Tumepewa tena kuona jioni ya leo.
We've been given once again to see this evening.
Jana tulipoachana,
When we left each other yesterday,
kila mmoja alikuwa na imani ya kufika leo.
everyone had the faith of getting to today.
Amen.
Amen.
Kila mmoja alienda kulala
Everyone went to sleep
akiwa na imani ya kuona siku ya leo.
having the faith that they'll see today.
Na Bwana ametimiza imani hiyo.
And the Lord has fulfilled that faith.
Amekuamsha, ameniamsha salama,
He has woken you and I safely because it's His will, He's loved it.
maana ni mapenzi yake, amependa. Kwa hivyo ni kumshukuru Mungu wetu.
So we should thank our God.
Amen.
Amen.
Shukuru Mungu wetu. Ukiona umeamshwa salama, umepewa kuona siku, tena imefika jioni, namwambia Bwana asante.
When you see you've been woken up safely, you've seen the day, and the evening has come, you tell the Lord, thank you.
Yuko mwingine alitamani aone hivyo, hakuweza.
There is one who desired to see it but was unable.
Lakini wewe umewezeshwa, mimi nimewezeshwa.
But you and I have been enabled.
Umeamshwa salama, umeshinda salama,
You've woken up and you've stayed all day safely.
umeshindishwa salama,
You've stayed all day safely.
umeona jioni ya leo.
You've seen this evening.
Ndani ya moyo wako ujaliwe kusema asante Mungu wa mwanzilishi.
In your heart, being able to say, thank you, God of our founder.
Mwingine ametamani hakuweza,
One desired, but they were unable.
ametaka hakuwezeshwa, lakini kwako wewe na mimi ni Mungu ametaka.
They desired, but they were not enabled. But for you and I, God has wanted.
Umeamini kweli, lakini Mungu naye akataka kwamba uone nione siku ya leo.
You have really believed, but God has wanted it, that you should see this day.
Na kwa sababu yeye ametaka, tumeiona mpaka imefika jioni.
And because He's wanted, you've seen it up to the end of the evening.
Namwambia Bwana asante
We say thank you to the Lord
kwa kunipa kuona siku ya leo mpaka imefika saa hii.
for enabling me see this day until it has got to this time.
Mungu wetu utukuzwe na upewe wewe sifa kwa jina la Yesu.
Our God be glorified. Be glorified in the name of Jesus.
Muwe watu wa shukurani saa yote.
Be people who are thanking God.
Shukurani inapendeza Mungu. Kila ufanyalo, umetembea, umefika uendako,
Thanksgiving pleases God in everything you do. You go and go to where you're going to.
mwambie Bwana asante.
You tell the Lord, thank you.
Maana si nguvu zetu, ni neema yake Bwana Yesu.
It's not our strength, but the grace of the Lord.
Anasema tuokolewa kwa neema, kwa njia ya imani
It says we are saved by faith in the way of grace in the Lord Jesus.
katika Bwana Yesu. Mimi mara nyingine ukaa, alafu nikatazama,
I usually sit and look at it,
alafu nikakumbuka maisha yangu ya tangu ujana mpaka leo, kilomita nyingi hizo.
and I remember my life since a youthful time to time, all those kilometers.
Kumbe Mungu alikuwa anajua atakuja niokoa
God knew that He'll come and save me
baada ya tabu zote, dhambini kule kote, uchungu mwingi kwa wazazi,
after all the troubles, being in sinful natures, a lot of bitterness with the parents, a lot of rebellions.
maasi yote. Tena Mungu ilikuwa ni plani yake aje aniokoe hata nifike leo.
But it was God's plan to come save me until I get to this day.
Amen.
Amen.
Hata niwe na mji niitwe babu baada ya mashaka yote.
I get a home. I'm called a grandpa. After all the problems, it was the plan of God.
Kumbe ilikuwa ni mipango ya Mungu. Mimi mara nyingine ukawa nakumbuka,
Sometimes I sit and remember.
haleluya, kama ingekuwa mtu hujua angeandika historia hiyo akaiweka video mpaka leo.
Hallelujah. If someone had written the history and recorded all the videos, hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Mwe watu wa kutafakari maisha mara nyingine.
Be people who are able to look in your life.
Umekaa tafakari tangu uzaliwe mpaka saa hii, yale yote umepitia mpaka leo uko unaitwa baba, unaitwa mama.
You should be thinking when you are born until now, whatever you have gone through, and right now you're called a father or a mother.
Ni mipango ya Mungu.
It's the plan of God.
Waweza kuona machozi na kutoka kwa shukurani.
You can see you're shedding tears because of thanksgiving.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maana mwanzishi alikuwa akasema kila saa, muwe watu wa kushangaa, kuokoka mpaka ushangae, ushangae vile mimi nilivyokuwa mpaka leo niitwe baba, leo niitwe babu, mashaka yale yote, dhiki ile yote, kote kule nilikopitia, Bwana akanilinda.
So the founder mother used to say every day, be people who are surprised. In salvation, you have to be surprised. Be surprised. The way I was before, until today I'm called a father, I'm called a grandpa, all the problems, all the tribulations, where I all passed through, the Lord secured me.
Mungu ana mipango yake kwetu sisi sote.
God has his plans for all of us.
Haleluya.
Hallelujah.
Kijaliwa kumwamini.
Being able to believe in him.
Hayo yote yakainua missionary baba yetu.
All that was in missionary, our father.
Mimi husema angepewa kuanza huko bara
I say if he was unable to begin in the upcountry
na afanye makao huko,
and was dwelling in those places, we couldn't have been saved.
sisi hatungeokoka huko. Amen.
Amen.
Mtu wa hapa basi afunge safari, anaenda mpaka huko Bugiriama, Mchonyi, Mijikenda.
For one to from here to travel all the way to upcountry, Agiriama, Chonyi, or Mijikenda, hallelujah.
Haleluya. Si rahisi gharama hizo zote, tikiti yote afunge, anaenda mahali huko mbali.
It's not easy for them to bear all that cost.
Safari tu unaenda Malindi, mama atasema unaenda wapi mbali huko?
Just going to Malindi and the mother would be asking,
Ni nani akujuae huko na ni nani utalala wapi huko mwanangu?
where are you going to sleep? Wherever you're going to.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini Bwana akaona hatutaweza,
But the Lord knew that we cannot be able to do it.
akaja akaletwa hapa kwetu
He came and was brought right here.
Durumani hapa, Giriamani hapa, wokovu uanze hapa ndio urudi huko.
In Duruma land, in Giriama land, salvation to begin here so that it can sprout on the other side.
Ndio unaona washirika wa hapa pwani Kenya
That's why you see the followers of the coast places are very firm in salvation.
ni waongofu imara. Haleluya.
Hallelujah.
Wewe hata ukisema Bwana asifiwe, wanakusoma tayari, anajua huyu atokana na Mariakani
If you say praise God, they know that you're not coming from Mariakani.
au anatokana na Mariakani kule kwa mama mwanzilishi.
They come from Mama Mwanzilishi's place,
Ile asifiwe yako tayari wanaipima tayari.
so that they can be able to measure you.
Amen.
Amen.
Ile asifiwe yako wanaisoma tayari, wanajua huyu kweli ametokana na Mariakani kule kwa baba missionary na mama mwanzilishi.
They are able to measure your greetings. Truly, they come from the founder parents' places.
Hao wanyanya walio humu,
The grandmothers who are here,
haleluya, utawaona kama wanyonge, kama wataanguka kesho, lakini wako wanajua Mungu wao.
hallelujah. You'll see them being feeble. It's like they'll fall tomorrow, but they are very firm. They know their God.
Anasema tolea Mungu zaka.
They say give to God tithe.
Hata ukafanya yako vipi, wao hawaendi huko.
Whatever you do, they will not be able to move here and there.
Wanajua Mungu aliwatoa wapi, huyu Mungu wa missionary.
They know where the God of missionary took them from.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanajua Mungu amewatoa wapi.
They know where God has taken them from.
Hata ufanye vituko vyako watakuangalia hivi, na huyu anatoka wapi?
Whatever things you do, they'll ask themselves, where is this one coming from?
Maana wanajua watokako na waendako pia wanajua.
Because they know where they come from and where they're going to.
Kwa hivyo tumeletwa tena.
We have been brought once again.
Tusomee Waebrania ile 12:14 uteremke hapo chini.
Read for us Hebrews chapter 12, verse 14.
Mkristo, ili Mungu afanye kazi na wewe, roho yako saa yote tafuta amani na watu wote.
For a Christian, your heart should seek peace with all people.
Tafuta amani saa yote na watu.
You should seek people with all people.
Tafuta amani saa yote na watu wote.
Seek peace with all people.
Tafuta amani saa yote na watu wote.
Look for peace with all people.
Shetani yuko pamoja nasi, si kwamba yuko mbali, yuko humu humu humu.
The devil is together with us. He's not far away, he's just amongst us.
Ukiona amefanya dada ndugu ni mkazamwana, anafanywa kombokombo, huo unawindwa wewe mama vyaa.
If he's made a brother or sister, or an in-law is crooked, it's you who is being looked for.
Uingie shina la uchungu, uingie manunguniko, uingie mbona na mtu huyu alitoka wapi?
For you to get into the root of bitterness, to get into murmuring, to ask yourselves why, where did this person come from?
Oho, amekuwa mtu si mkazamwana.
He's now someone and not an in-law.
Uingie kule moyoni mzigo, mwanangu aliokota wapi mtu kama huyu?
So that you get the burden in your heart.
Ah, basi umenaswa na shetani, maana umenungunika, shina la uchungu limechipuka.
Where did my child get such a person? Then you've been captured by the devil because you've murmured. The root of bitterness has sprung.
Na utamwona yule akwazaye yule ni mzima saa yote.
And you see the one offending is very well.
Wewe wamlaumu, lakini yeye hata lile afanyalo haoni kwamba ni kosa.
You're blaming, but they don't see if they're wrong.
Hata wewe hujaponungunika anashangaa, kwani mimi nafanya nini?
When you murmur, they're even amazed, what are you worried about?
Maana amefanywa hivyo na yeye haoni kwamba yuko hivyo.
Because he has been done that way, and he's not seeing that they are in that way.
Mtu kombo ni hatari sana.
One who is crooked is very dangerous.
Hata mwaweza kumzoma yule yukoje, yeye hata yuko hivyo hivyo kabisa.
You can murmur, but they are still in the same way.
Tena utamwona hata siku hata na homa.
And they are never sick at all.
Amefanywa hivyo awe kisiki kwako, uanguke, uingie dhambini.
They are doing that to you so that you can fall, you get into sin.
Ndio Paulo akaonya, na ni Bwana Yesu ndani yake.
That's why Paul warned while in Jesus,
Tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
follow peace with all men.
Hata ukiona nyumba mbili kuna mtu ananungunika mule, ni mke ni mume, utamwona yeye ndio yuko chini saa yote, si yule anayemnungunika.
When you see a wife or husband murmuring, you'll see is the one who is always sick. Is not the one who is murmuring.
Wewe unayeonekana muhaki, maana hutendewi haki.
The one who is feeling themselves as justified.
Kila saa roho yako imejaa ghadhabu.
Every time you are dismayed,
Wewe ndio utaona kila saa uko chini.
You'll always be suffering.
Kama si kichwa ni kifua, kama si kifua ni mgongo.
If not a headache, a heartache. If not a chest pain, it's the back pain.
Na yule unayemlaumu na kumunena anafanya mabaya,
And the one you're blaming and speaking,
utaona yeye akiamka ameenda zake.
you'll see them going well, well.
Hata watu watashangaa.
And people are surprised.
Kama wewe ndiwe mkweli na yule unayekuwa na vita naye ni mkosa, basi mbona yeye ni mzima?
If you're the true one, and the one you're fighting against is wrong, how comes he is all right?
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye ni mzima yeye.
He is all right.
Hata watu watashangaa.
Even people are surprised.
Wewe muhaki, mbona uko chini?
You who is justified, why are you sick?
Umudhambi.
You're a sinner.
Yule amefanywa kombo zile tena ataokoka.
The other person is crooked.
Hata yaweza kuwa aliokoka jana kitambo.
Maybe he got saved even yesterday.
Hata alisema Mungu nisamehe kwako.
And he said, Lord, forgive me.
Wewe bado una hilo hilo tu.
You still have the same issue.
Utaona saa yote uko chini.
You'll always be sick at all times.
Shina la uchungu ndicho kitu Mkristo saa yote ufanye bidii lisiwe hapa ndani yako.
The root of bitterness. As a Christian, it shouldn't be in you.
Maana huwa unakosana na Mungu.
Because you are not.
Mungu alituamuru tusamehe. Mungu alituamuru tusamehe.
God asked us to forgive one another and pardon.
Tuachilie. Achilieni nanyi mtaachiliwa.
You pardon and shall be pardoned.
Sameheni nanyi mtasamehewa.
Forgive and you shall be forgiven.
Ndio akatufundisha maombi Bwana Yesu.
That's why he taught us a prayer, that's Lord Jesus.
Mnaposimama na kusali semeni, Baba wa mbinguni, utukufu wako uje duniani kama mbinguni.
When you pray and supplicate, say, Our Heavenly Father, may your glory come in earth as in heaven.
Ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama mbinguni.
May your kingdom come. Your will be done on earth as it is in heaven.
Tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe watukosao.
Forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us.
Tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe watukosao.
Forgive us our trespasses as we forgive those who transgress against us.
Haleluya.
Hallelujah.
Shina la uchungu.
The root of bitterness.
Fanye bidii, utaitwa mwana wa Mungu.
You should be diligent and you'll be called the Son of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Amani tu.
Peace.
Tusomee hapo.
Read for us.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Mkiangalia sana mtu asiipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo.
Follow peace with all men and holiness, without which no man shall see the Lord. Looking diligently lest any man fail of the grace of God, lest any root of bitterness springing up trouble you, and thereby many be defiled.
Huyo naye ambaye ananijaza kwa kikwazo naye ana hukumu yake.
The one who is offending has his judgment.
Maana Mungu alisema tena katika Wakorintho,
Because God says in Corinthians,
msiwe kwazo la namna yote katika jambo lolote,
you should not be offensive in any matter,
ili utumishi wetu usilaumike.
so that our ministry is not blamed.
Sasa si kwamba wewe ambaye wakosewa utakuwa salama ukiwa na uchungu.
So when you're offended and you become bitter, it doesn't mean you'll be safe.
Si kwamba utakuwa salama maana una uchungu na mzazi, una uchungu na mwana, una uchungu na baba vyaa, una uchungu na mama vyaa, una uchungu na mkaza mwana, maana hakutendei sawa.
It doesn't mean you'll be safe because you're bitter with your parents, you're bitter against your child, you're bitter against your father-in-law, you're bitter against your mother-in-law, you're bitter against the father-in-law, and they're not doing accordingly.
Sasa utakuwa salama maana yule ndiye mkosa.
So you'll be safe because they're the ones on the wrong.
Haleluya.
Hallelujah.
Utakuwa salama.
You'll not be safe.
Anasema utafute kwa bidii na watu wote.
He says you should seek diligently all people.
Huyo mkaza mwana huyo huyo ambaye yuko pale mjini kwako, aliolewa na mwanao, na wewe hakuoni kitu hata hakutambui.
That daughter-in-law that is in your home and she got married to your child and she doesn't even recognize you, you should leave her the way she is, and you know that she's crooked.
Huyo umwache hivyo, ujue amefanywa kombo hivyo, unatafuta wewe uliye hai, lengo ufe kiroho, shina la uchungu lichipuke,
It's you who is being sought for you to die spiritually so that the root of bitterness springs up.
na yeye utamwona hata mgongo haumwi.
And you'll see them not even having a backache.
Kadri unavyoingia uchungu na kulaumu,
The more you murmur and become bitter,
yeye utaona ndivyo anapewa afya na kuendelea na kuendelea.
then they even become more healthier.
Lakini ukamsamehe na umuombee Mungu muokoe jirani huyu,
But if you forgive her and you pray that you may save that neighbor, that daughter-in-law, that mother-in-law, that father-in-law, that neighbor,
kaza mwana yule, mama vyaa yule, baba vyaa yule, jirani yule, moyoni umsikitikie yuko dhambini,
in your heart you pity them that they're in sin, then you're told you've loved someone else.
unaitwa umependa mwingine, unaitwa umependa mwingine, na utaona Mungu anaweza kumuokoa kesho.
Then it said that you've loved someone. And you'll see God can save them tomorrow.
Lakini unavyochukia na kuwa na ghadhabu, ndio yeye atapewa kuzidi.
But when you hate, then they'll even be doing it exceedingly for you to get into sin.
Lengo uzidi kuingia dhambini. Na utaona wewe uliye na ghadhabu na chuki na uchungu,
And you who is raged and bitter,
utaona mara mfupa unauma hapa, mara mishipa ya kichwa inauma, kutoka hapo ni mguu, kutoka pale ni kiuno, pale ni kifua.
you see your bone is aching, or you have a headache, you have problems, you have a backache or a chest ache.
Watu watakuhurumia kweli, pole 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 pole.
People will be sorrowful and tell you sorry.
Ah, unafanyiwa hivyo mkaza mwana.
Or all that is being done to you, or the mother-in-law.
Oh, mama vya. Lakini mbona yeye ni mzima ana afya?
But how comes she is healthy?
Unaona, kwa kuwa na uchungu naye na kumlaumu na kumnena na kumnungunika, wafanya haki, maana ana matendo ya kunungunikwa.
You see, by being bitter and blaming and murmuring, then you are doing it righteously because of the acts.
Ana matendo kweli ya kunungunikwa, ana matendo kweli ya kuwa achukiwe, lakini inakupasa umpende, inakupasa uwe na amani naye.
It's true the actions are not good because the actions make you hate them, but you should love them. You ought to have peace with them.
Basi Mungu anakuwa rafiki yako,
Then God will be your friend.
maana Mungu anaona yote, ananyesha mvua kwa kila mmoja.
Because God sees everything and rains rain to everyone.
Hata wale wamekesha gesti, mashamba yao yamestawi, mvua inanyesha huko.
Even for those who are in the guest houses, it has all rained in all those places and given them a chance to repent.
Amewapa nafasi watubu. Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Amewapa nafasi watubu,
He has given them a chance to repent.
na hilo ndilo shina.
And that's the root.
Waweza kuona Mkristo umeungama laana zote,
You can have confessed all curses and you're surprised, what's all this?
hata washangaa ni nini, mbona sichangamuki, mbona njia zangu hazinyoki?
How comes I'm not cheerful? How comes my needs are not there?
Kuna mahali wachukizwa, wamhuzunisha Roho wa Mungu mahali.
There's a place you're offended. You're grieving the Holy Spirit.
Kuna mahali una jirani huna amani naye, na kule kutokuwa na amani naye rohoni mwako, hivyo umehuzunisha Roho Mtakatifu wa Mungu, yule aponyaye, yule abarikie.
There is a place with a neighbor, you have no peace with them. And lacking peace in your heart, then you are grieving the Holy Spirit that heals, the one that blesses.
Waenda biasharani kwako, waomba Mungu awe pamoja na wewe, aonekane huko, lakini Mungu hayuko, maana una uchungu na jirani.
You're getting into your business. You're saying God to be together with you and be seen in there. But God is not there because you're bitter with your neighbor.
Haleluya.
Hallelujah.
Umeshinda pale, lakini una mtu ndani unasema huna amani naye.
You've stayed there, but there is someone that you have no peace with.
Basi Mungu yule unayemtazama afanikishe njia zako, hatafanikisha, maana hayuko pamoja na wewe.
So the Lord that you're expecting to fulfill his promise will not, because he's not together with you.
Hataonekana biasharani mwako, maana una neno na mtu,
He will not manifest in your businesses because you have a word against someone.
una neno na mwingine,
You have a word against another,
una neno na mwanadamu mwenzako.
a fellow human being.
Hata kama amejikwaa, ni mkeo, ni mumeo, ni jirani amejikwaa kwa misemo, inakupasa usamehe.
Whether it's your wife or your husband, or your neighbor who has stumbled in the utterances, you ought to forgive.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena kutoka ndani ya roho yako.
From deep down your heart.
Ukijaliwa roho hiyo una amani.
So if you enable that spirit, you have peace.
Bwana, mimi tangu nijaliwe moyo wangu niponywe laana ya mbona kwa nini tangu kwa baba na mama.
How comes when I was enabled, I was healed from the questions from my father and mother?
Naweza kuishi na mtu yote awe kombo namna gani, lakini ndani ya roho yangu uchungu, hata nikose kula kwa ajili yake.
I can stay with any crooked person, but in my heart, bitterness, for me not to eat, hallelujah.
Haleluya. Na jihadhari na kombo zake.
I'm very careful about the crookedness.
Amen.
Amen.
Lakini yeye mwenyewe sina vita naye, hata ninamuombea muokoe huyu ndugu.
But himself, I have no fight with him. I'm even praying for them to be saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Najua si yeye, ni shetani amemtia kombo zile ili wengi watie dhambini.
I know it's not them, but the devil who has put all the crookedness so that people get into sin.
Ukiona mtu kombo ndani ya katika kundi,
If you see some crooked amongst the crowd,
lengo shetani amemfanya hivyo, lengo wengi wawe utumwani.
the devil has made them that way so that so many are in bondage.
Mbona?
Why?
Kwa nini?
Questions. How is it so?
Imekuweje? Mtu kama yule?
Such a person, that's why he says here, that's Paul.
Ndio hapa anasema hapa Paulo hapa, shina la uchungu litachipuka, litasumbua wengi,
The root of bitterness will spring up. It will trouble so many.
na wengi hao watasumbuka maana wamekosa ufahamu.
And these people will suffer because they do not have the know-how.
Lakini wenye ufahamu wanajua huyu ndugu dada huyu ni shetani ndiye amemtia kombo zile, mkaza mwana huyu amefanywa kisiki kile ili nijikwae juu yake.
But those with the understanding, they know this, brethren. It's the devil who has put the crookedness. This daughter-in-law, it's for me to stumble because of her.
Mungu muokoe, uwe na amani naye, umuombee Mungu mgeuze mwana huyu.
God save her. You have peace with her and pray for her. God changed this child.
Ukimsikitikia kule moyoni, yuko dhambini mtu huyu.
Once you pity them, this person is in sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Misemo wanayozungumza, mwenendo walio nao, hivyo yuko kifungoni.
And you see whatever they utter, the ways they have got, they are in bondage.
Mungu msamehe, muokoe.
God save them.
Tena kutoka chini ya roho yako, basi unaitwa mwana wa Mungu leo.
From deep down your heart, that's it. Then you're called a son of God.
Utaona uzima unakaa na wewe, amani inakaa na wewe, uombapo Mungu anakusikia, maana una amani na watu wote.
You'll see wellness being with you. Peace abides in you. When you ask, God will listen, because you have peace with all people.
Tusomee tena hapa.
Read for us once again.
Ndio anasema kwa bidii, tafuteni kwa bidii.
He says, diligently follow peace.
Ni bidii, si rahisi, ni kwa bidii.
It's not easy.
Si rahisi, ni kwa bidii.
It's not easy, but diligently.
Na Mungu ndiye akuwezeshaye na aniwezeshaye, huwezi mwenyewe.
God is the one who enables you and I, you're unable.
Ni kwa bidii.
It's diligently.
Uwezo huo watoka kwa Mungu
The power comes from God when you pray to him.
ukimuomba yeye. Bwana nijalie kuwa mwana wa amani.
Lord, enable me to be a son of peace.
Kwa watu wote nijalie kuwa mwana wa amani.
With all men to be a son of peace.
Tangu nyumbani mwangu, ni kazini, ni biasharani, katikati ya familia, Bwana nijalie kuwa mwana wa amani.
In my home, in my working station, in my businesses, amidst the family, let me have peace.
Moyoni mwangu msiinuke shina la uchungu kwa sababu ya jirani, kwa sababu ya mwana, kwa sababu ya mkaza mwana, kwa sababu ya mjukuu.
In my heart, there'll be no springing of root of bitterness because of the neighbor, the child, or the daughter-in-law, because of a grandchild.
Haleluya.
Hallelujah.
Amani na watu wote.
Peace with all men.
Basi umekuwa mwana wa Mungu.
Then you have become a son of God.
Utaona maombi yako haizuiliwi, maana uko upande wa Mungu.
You'll see your prayers will not be hindered because you're the side of God.
Roho yako inakuwa makao ya Mungu, maana chumba cha maombi ni rohoni mwako hapo.
Your heart becomes the fortress of God. Because the chamber of your prayer, the prayer chamber is in your heart.
Ndio waweza kuona unaomba mengi hayatimiziki, maana chumba chako Mungu hayumo.
You can pray a lot and it's not coming to pass because God is not in your chamber.
Lakini chumba cha maombi ni roho yako.
But the prayer chamber is your heart.
Makao ya Mungu ni rohoni mwako, na chumba cha maombi ni hapa rohoni mwako.
The fortress of God is in your heart. The prayer chamber is in your heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Pakiwa safi na amani, Mungu anafanya makao hapo.
When it's pure and clean, God does a dwelling place.
Kinasema chuo, hata hamjaomba Bwana anajua haja zenu.
The Bible says, before you pray, God knows your needs.
Utaona hata ukiwaza, mimi nawaza Mungu afanikishe hivi na hivi, mawazo tu utaona Mungu anafanya milango huu.
Whatever you think that God should fulfill, just thoughts and God makes a way.
Maana moyoni mwako ni chumba cha maombi, hamna neno na mtu.
Because your heart is a prayer chamber. You have nothing against anyone.
Ndio saa yote mchukue mfano wa yule mhalifu pale msalabani.
So you should take an example of the thief on the cross.
Moyo wake ukawa chumba cha Bwana, cha Mungu.
His heart was the prayer place of God.
Hana neno hata wale ambao wamemsulubisha wale.
He was speaking against those who had crucified him.
Hana laumu na mtu moyoni mwake.
He was not blaming anyone.
Hana mbona kwa nini wameniweka hapa msalabani.
He was not questioning, why have I been crucified?
Mwingine akawa na mbona nyingi.
And the other had a lot of questions.
Na imekuweje?
And how is it so?
Mbona asituokoe?
How comes he doesn't save us and save himself?
Na yeye mwenyewe akajiokoa. Hakuokoka.
He wasn't saved.
Mwingine yeye rohoni mwake akawa na amani.
Maybe in his heart he had peace.
Amani hata na wale waliomsulubisha msalabani.
Even peace with those who crucified him,
Akijua mimi niko hapa kwa makosa yangu.
knowing that he's there because of his transgressions.
Walionisulubisha wamefanya haki.
Those who had crucified him had done it rightfully.
Maana niliyofanya mimi, uhalifu ambao nimefanya mimi, ni haki niwe hapa msalabani.
Because whatever I did, all the things I did, it's right for me to be on the cross.
Mungu nisamehe.
God forgive me.
Kule moyoni aliomba Bwana Mungu nisamehe.
In his heart, he prayed for forgiveness.
Anaomba Mungu msamaha, dhiki zake haoni sababu ni mtu.
Praying for forgiveness, he wasn't blaming anyone for his transgression.
Mashaka alionayo haoni sababu ni mkewe,
He wasn't blaming his wife because of his mistakes.
au ni marafiki zake walimdanganya kwenda kufanya huo uhalifu.
All his friends lied to him to go and do all the evil things,
Walidanganya twende huku, kumbe wanaenda kwa uhalifu.
or lied to him so that they went to evil things.
Ulipoona ni uhalifu, mbona hukutoroka?
When you saw it's a crime, how comes you didn't run away?
Ulipoona wanaingia chumba cha mahalifu, mbona hukutoroka?
When you saw them getting into the room of the crime and they didn't tie you, they didn't tie you that you should go.
Nao hawakukufunga kamba, hawakukufunga kamba kwamba lazima uingie. Uliingia mwenyewe kwa miguu yako, ukaingia chumba hicho cha mabaya.
You went there willingly.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi silaumu mtu.
That's it. Don't blame anyone.
Niko hapa msalabani kwa makosa yangu na dhambi zangu.
I'm on the cross for my own transgressions.
Ee Yesu, unikumbuke uingiapo peponi.
Oh Jesus, remember when you get to paradise.
Na roho yake ni safi, haina neno na mtu.
And his heart was clean.
Halaumu baba,
He doesn't blame the Father.
hakunihudumia ndio maana nikafanya uhalifu nijiokoe.
He didn't take care of me. That's why I went into crime.
Nilifanya makosa na dhambi.
I did a mistake.
Kwa hivyo waweza kuona majirani wana amani na wewe,
So you can see neighbors have peace with you.
Ukakosa kutubu dhambi zako na laana zako, ukakosa kujirudi kwa njia zako kombo, maana wasema hata watu wananichekea, hata watu wananisalimia, na hapa ndani una ubaya hapa.
And you don't repent your curses and you don't reprove yourself in your crooked ways, because you say people are even laughing at you, people are saying hi to me. But in your heart you have some offensiveness.
Haleluya!
Hallelujah.
Wao hawana vita na wewe, wanakusalimia kwa amani, wanachunga roho zao.
They have no fights with you. They are greeting you peacefully. They are careful with their hearts.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Hilo lisikufanye ukasema hata mama vyaa hana vita na mimi, hata nimeomba chumvi akanipatia.
It shouldn't make you, and you say your mother-in-law has nothing against you. I've asked for salt and she's given me.
Tengeneza roho yako. Je, una amani hapa rohoni?
Amend your heart. Do you have peace?
Haleluya!
Hallelujah.
Yeye anachunga roho yake, asikutendee mema kwa nini?
She's careful about her heart. Why shouldn't she do good to you?
Akulipize mabaya kwa nini?
Why should she pay vengeance to you?
Yeye anakuhurumia akikuombea.
She's pitying you and praying for you.
Hilo lisikufanye usitubu, angawa ujirudi mimi na njia zangu hizi
It shouldn't make you not to repent. For you to reprove yourself.
na uzushi huu na uzushia mama vyaa au baba vyaa au shemegi au dada mwenzangu,
The arguments that I have against my mother-in-law or father-in-law or the brother-in-law or my fellow sister.
watasema hata watu wananipenda, kumbe hata havina neno.
They'll say, when people love me, so there's nothing wrong with that.
Vina neno.
There is something wrong.
Haleluya!
Hallelujah.
Wana amani,
They have peace.
hawaonyeshi visa na wewe hapa surani, hata moyoni wanachunga roho zao.
They don't show any bitterness with you. They are taking care of their hearts.
Lakini nakupasa utubu, utengeneze njia zako kwa usalama wako.
But you ought to repent. Amend your ways for your safety.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa usalama wa roho yako na kufanikiwa kwako duniani ni amani kwa Mungu.
For the safety of your heart and for you to be successful in your life.
Tusomee tena hapo hapo.
Read for us once again.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo.
Follow peace with all men and holiness, without which no man shall see the Lord. Looking diligently lest any man fail of the grace of God, lest any root of bitterness springing up trouble you, and thereby many may be defiled.
Haleluya!
Hallelujah.
Una mwenendo wa kuwakwazo,
You have ways that are offensive,
lakini waangalia macho ya watu,
but you're looking at people's eyes.
hawana vita na mimi, lakini hizi njia zako ni za amani.
They have no fights with me. But are your ways peaceful?
Haleluya!
Hallelujah.
Hawa watu wana amani, hawana vita na wewe, wanachunga roho zao.
These people have peace. They are taking care of their hearts.
Watakawaone wanakufukuza milangoni mwao, toka hapa, wewe ni mtu mbaya.
You want them to be chasing you that you're an evil person.
Ndio useme kweli mimi ni mbaya.
That's when you say, then you're evil.
Tengeneza roho yako na mwenendo.
Just amend your heart.
Haleluya!
Hallelujah.
Hawana uadui na wewe, wanakusalimia jirani, habari ya asubuhi, lakini ujaliwe hukumu moyoni mwako.
They have no enmity. They're greeting you, good morning, but be unable to have the condemnation.
Mbona mimi na mwenendo ulio kwazo kwa mke wangu?
How comes I'm having ways that are offensive to my wife?
Ukitoka kazini yeye anakutendea mema,
When you come out of work, she does do good to you and takes care of you.
anakuhudumia kama kawaida, hata wasema hana neno.
Then you say, now there's no problem.
Na naye yuko ndani ya Biblia,
Why should she do that and she should be submissive?
anajihadhari kutokuwa na neno na hata yule mubaya,
She's taking care not to have any evil thing against the bad one so that she's safe.
ili awe salama. Na utaona unapoingia uchungu na mtu anakukwaza,
And you'll see, when you get to offensiveness with one who is bitter with you, then you'll be taken to judgment.
utaona unatiwa hukumuni. Ndio utaona wanaosumbuka sana humu mijini, humu mjini humu.
So you'll find so many people who are troubled in their homes.
Ukiangalia ni watu wenye mashina ya uchungu, wenye kunungunika na kulaumu.
There are people who have the roots of bitterness, who are murmuring and blaming.
Utaona wamejifunika manguo, wako hapo. Ni nini?
You'll see them covering themselves. What's wrong?
Nimeshindwa kwenda sokoni, maana kichwa kinauma, maana kifua siwezi.
I can't go to the market because I have a headache. I have chest pains.
Ukimwangalia, oh, mume wangu hanifanyii hivi, mke wangu hanitendee hivi, mwanangu ananitukana hivi.
When you look at them, my husband doesn't do this. My wife doesn't do that. My child has insulted me.
Amefanywa hivyo ili wewe uingie utumwani.
He or she is done that way so that you can get into bondage.
Lazima muwe na tahadhari hiyo.
You should be careful about that.
Shetani anaweza kufanya mwanao awe na kombo nyingi sana,
The devil can make your child to be very crooked.
awe mwana hakujali, majibu yake ni ya kukuumiza,
A child who doesn't care, who answers very wrongly.
Lakini ujue mwana huyu kuna shetani ameingia hapa ndani, amempa kutojali huku, jibu lake analokujibu halichagui wala halipimi.
But you should know this child, there is a devil that has got into him. He is not caring. The answer that he does is not right. He doesn't even measure it.
Unatafutwa wewe mama, ufe, uingie uchungu, uingie ghadhabu.
It's you who is being sought so that you die and get into bitterness and get into rage.
Haleluya, ili uingie hukumuni.
Hallelujah. So that you can get into judgment.
Mjue shetani yuko.
You should know the devil is there.
Haleluya.
Hallelujah.
Watafutwa wewe uingie uchungu.
It's you who's being sought to get into bitterness.
Mjue hilo kesho, kutoka leo na kuendelea.
You should know that from today onwards.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hiyo Wakorintho wa pili 6:3, teremke hapo chini.
Read for us. Read for us 2 Corinthians.
Ndio wewe uliye katika mji, katikati ya wandugu na wadada, umeolewa, umeoa,
So you who is in the land, in the midst of brethren, you've been married or you are marrying,
una njia kombo, una misemo isiyomezeka.
you have utterances that are not even good enough.
Waweza kuwa unafanya hivyo lakini mzima,
You can be doing that and you are well.
hata mfupa wa kichwa hauumi, ni kikombe hakijajaa.
You don't even have any headache. That cup is not filled.
Tengeneza mwenendo wako huu, maana kikombe kikijaa, hukumu itageuka, itakuja kwako.
Amend your ways. Because once the cup is filled, the judgment will turn and come to you.
Usione watu wanakuchekea,
Don't see people laughing with you.
hawakunyimi chema, hawakufukuzi milangoni mwao, sasa ukaendelea na uovu wako.
They are not denying anything good to you. They don't chase you from their doors and gates. So you go on with your evilness.
Hapana.
No.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukae ujiulize, ni kweli hawa watu wana amani na mimi, lakini misemo yangu hii mbona ya kuumiza?
You should sit and meditate. These people have peace with me. But how comes my utterances are hurting?
Na mbona niwe hivi?
And how comes I'm this way?
Mbona niwe hivi?
Why should I be this way?
Haleluya.
Hallelujah.
Wokovu hauji mpaka utake, mpaka upewe kujali.
Salvation doesn't come, it's until you desire. It's until you care.
Ndio mimi nikawa hapa najiuliza, mimi nilikuja hapa kunung'unika?
I was here asking myself, did I come here to mama?
Nilikuja hapa kulaumu?
Did I come here to blame?
Nilikuja hapa kupinga?
Did I come here to oppose?
Hapana.
That's not it.
Sikuja hapa kupinga, sikuja hapa kunung'unika.
I didn't come here to oppose. I did not come here to mama.
Ni nguvu gani hii?
Which kind of power or strength is this?
Lakini watu wananipenda.
And people love me.
Rimba yuko wapi? Njoo uimbe.
Where is Rimba?
Nguvu, nguvu, nguvu.
Come here and sing. There is power.
Watu wanajengwa, maana ni kazi ya Mungu.
And people are edified because it's the work of God.
Ukipanda hapa ni Roho wa Mungu ndiye anaongoza, si kitu cha kujivunia.
When you come here, the Spirit of God guides you. It's not something you should be proud with.
Haleluya.
Hallelujah.
Unapokaa jukwaani si wewe,
When you stay in the pulpit, that's not you.
ni Mungu anakutumia kwa ajili ya watu wake wajengwe.
It's God who uses you as a vessel.
Lakini wewe tengeneza njia zako.
But you should amend your ways.
Usione watu wanafurahi wana nini, na una mwenendo ulio mbovu unaenda nao tu.
Don't see people happy and rejoicing. And you have ways that are crooked that you're going on with.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Paka ujaliwe kujali.
Being able to care.
Kujali.
To care.
Watu wana amani kweli, lakini mbona mimi na misemo isiyo ya amani?
People have peace with me, but how comes I have evil utterances?
Ndio mimi nikaita mtumishi wa Mungu mwenda zake.
That's why I call the late servant of God.
Mimi ni mtu wa maswali mengi, lakini wewe nimekuona mtu wa amani.
I am one who questions a lot. But I've seen you to be peaceful.
Ukionywa unaonyeka.
When you are warned, you're warnable.
Hata ulikuwa na kisu, wandugu walipoona kumefura huku
You had a penknife. When brothers saw that it's swollen on the back of your trouser, and they asked, what is all that?
wakauliza, ndugu, ni nini hiyo? Ah, ni kisu.
Oh, it's a penknife.
Mbona unabeba kisu ndani ya kanisa hawa?
How comes you're coming with a penknife to church in the midst of brothers?
Katikati ya ndugu wewe una kisu? Ah, kanisani hamuingiwi na kisu.
We don't come with penknives to church.
Unasema hukusumbua, tayari ulikiacha nyumbani, ijapo huko umekibeba kwa mabaya.
You said you didn't even disturb anyone. You left it at home. Even if you had not carried it for any evil intentions, you are not competing.
Huna roho ya mashindano, huna roho ya ubishi.
You are not arguing.
Mimi sina kuonyeka.
I can't be warned.
Nikionywa nasikia kuchukia huyo mtu aonyaye.
When I'm warned, I become very evil.
Akanambia rudi kwa babako na mamako.
So he told me, go back to your parents.
Nawaambia kutaka nataka kule kuonyeka, lakini siwezi.
I told him I really want to be warned, but I'm unable to.
Akaniambia hadhi inaanza kwa wazazi.
He told me, charity begins at
Ili kokote uendako uonyeke yategemea kwenu ulionyeka.
wherever you go, you want to be warned. Were you warned back home?
Kokote ulaumike kubali lawama za wengine.
For you to accept blame, were you accepting blames from your parents?
Je, kwenu ulikuwa ukilaumika? Unalaumika kwa baba na mama? Haleluya.
Hallelujah.
Ulikubali ulikuwa ukigeuzwa na kugeuzika kule kwenu?
Did you accept to be turned when you are turned back home?
Basi ni laana hii.
So this is a curse.
Ndio waona kutaka wataka, lakini huwezi.
That's why you see you want, but you are unable to.
Na nikaona ni kweli.
And I saw it's true.
Nilipodharau baba, sikutaka anionye kitu wala anifundishe kitu, maana nilimhesabu hajui kitu.
When I despised my father, I didn't want him to warn me or teach me anything because I knew he knows nothing.
Kiwa ameshindwa na karo ya shule na twalala njaa, mahindi tumevuna kwa wingi yataisha kuuzwa.
If he cannot pay my school fees, and we are sleeping hungry, and we have harvested a lot and it will all be sold out.
Ni yake, anauza apate pesa.
It's his for him to sell and get money.
Haleluya.
Hallelujah.
Mzee mmoja akaja nyumbani kwetu, na si mzee mmoja, ni ndugu yake baba wa ukooni hapo hapo.
One old man came to our home place. It's a brother to my father, just on the clan.
Baba hayuko, akaja akamwambia mama,
He came and told my mother,
nataka unipatie debe langu la mahindi.
I want to have one bucket of maize.
Debe la mahindi la saa ngapi? Mzee wako alinikopa pesa, sasa akaniambia atanipa debe la mahindi, nataka debe langu la mahindi.
Your husband took money and told me, give me a kg of maize. I need it right now.
Oh, nami namsikia.
Okay? And I was listening.
Ndio msumari ukaingia ngii ndani yangu.
That's when a nail really got into me.
Mama alipanda galani akapukusa mahindi, akamwambia, haya enda kesho uje uchukue.
My mother went to the barn and took the maize. Okay, you go then come and get it tomorrow.
Akaja akachukua debe lake la mahindi akaenda.
He came and took the kg of maize.
Niliingia uchungu.
I got into bitterness.
Baba yeye yuko salama, mimi ndiye niliumia mimi.
My father is safe. I'm the one who was hurt.
Kifua kile kilichokuwa na uchungu, shina la uchungu, aliyesumbuka ni mimi, si baba.
The chest that had a lot of pain, the root of bitterness. It's me who suffered and not my father.
Baba yeye alikuwa mzima na afya zake, mimi ndiye nilisumbuka.
My father was all right and very healthy. I'm the one who suffered.
Kweli baba amefanya na njia hizo,
Truly, my father is in that way, and he's given that feebleness.
amepewa udhaifu huo, amen, ana unyonge huo, lakini Mungu alisema usilaumu.
Amen. He has that feebleness. God says you shouldn't blame.
Ni baba yako, usimlaumu,
He's your father, do not blame him.
usimunungunike.
Do not murmur against him.
Baba hanungunikwi, baba halaumiwi, anaitwa baba.
A father is never blamed or murmured or blamed. He's called a father.
Chukua shuka, funika
You should take a sheet and cover him, just like the son of Lot.
kama mwana wa Lutu. Kufunika ni kule kutolaumu.
Covering is not blaming.
Kufunika ni kule kutosikia uchungu hapa ndani, na mtu huyu anafanya hivi kwa nini?
Covering is not being bitter. Why is this person doing this?
Hivyo umemwacha uchi.
Then you have left him naked.
Lakini aliyechukua shuka akuenda na kufunika huo.
But the one who takes a sheet and covering.
Sasa shuka ni huu moyo wako huu.
So the sheet is your heart.
Kusiinuke kulaumu, kusiinuke mbona juu ya mtu kama huyu.
Nothing should spring up like blaming. You shouldn't be questioning against such a person.
Ujaliwe kumsikitikia, kujua baba au mama si yeye.
Being able to be pitying them. And know that the parents are not who they are.
Haleluya.
Hallelujah.
Si yeye, ni shetani anamfanya akipata hela
It's not them. It's the devil who is enabling him when once he gets money,
hapewi ufahamu wa kuangalia ya nyumbani.
he doesn't have the know-how of taking care of the house chores.
Amemtia hamu za kunywa pombe.
And they get into drunkenness.
Uone si yeye, ni shetani ndiye anamfanya.
You shouldn't see him, but it's the devil in them.
Umuombee Mungu okoa baba, Mungu okoa mamangu.
And pray to God to save my father. Oh God, save my mother.
Ukilaumu umeingia dhambini.
Once you blame, you've got into sin.
Shina la uchungu likichipuka ndani mwako linasumbua watoto.
Once the root of bitterness springs up, it will trouble the children.
Utaona baba yuko salama, mwana ndio unasumbuka.
You'll see the father is okay, but the children are suffering.
Mimi nikasumbuka, TB ikazuka, asma ikazuka, amani sina.
I suffered. The tuberculosis came in, asthma came in. I had no peace.
Si baba aliyesumbuka.
It's not my father who suffered.
Kweli ana maneno ya kunungunikwa, lakini Mungu alisema usinungunike.
Truly, he has things that I should murmur, but God says you shouldn't murmur.
Ukinungunika utaingia hukumuni.
Once you murmur, you'll get into condemnation.
Aliyeniokoa mimi ni Mungu wa baba missionary, kwa ufunuo aliopewa yeye.
The one who saved me, it's God of our founder, father missionary, by the revelation that he was given.
Haleluya.
Hallelujah.
Kukaa chini na watu wa Mungu na kusawazisha maneno haya na kurudia na kurudia, kwa kutamani nigeuke leo nipende.
To sit down with the people of God and being able to amend my ways and repeating and repeating by coveting to want to change.
Nilikuwa hapa bado shina hilo linanisumbua.
I was here, but that root was disturbing me.
Nashangaa na vijana wenzangu akina Kiteto, akina watoto wa mzee Mchombo hawa.
I was wondering, my brothers like Kiteto and the children of Mchombo
Na mzee Joga alikuwa na mwanawe anaitwa Nyota hapa.
and the elders who had a son called Nyota.
Sasa ni Jumatano wametoka kwa kuhubiri.
It's a Wednesday they've come from preaching.
Naona wanashangilia, baba ndiye huyo na baba ndiye huyo.
I see them rejoicing. He is our father. He is our father.
Mimi nashangaa.
And I'm surprised.
Mtu aweza shangilia baba yako kwa namna hiyo?
Someone can share the father in that manner.
Na washangaa maana mimi siko hivyo.
I'm surprised because that's not how I am.
Mtu ufurahie baba yako ndio yule, hata umkimbilie, mimi havimo ndani mwangu.
Want to rejoice and you run after your father.
Hata nikimuona roho inawaka wa.
Once I see him, I feel bitter and so hurt.
Maana Kwangu namfanya adui.
Because he was like an enemy to me.
Nimejaa uchungu.
I was full of bitterness.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikatamani niumbike hivyo.
I really desired to be created in that manner.
Nikajijua mimi nina maneno ya kutengeneza.
I knew I had issues to amend.
Mtu ufurahie babako hivi,
For one to rejoice about your father and you run after him,
hata umkimbilie. Nikajua mimi ni mwenye dhambi.
I knew I'm a sinner.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi nikajua ni haki niwe na TB hizo.
That's it. I knew it's right for me to have TB.
Uchungu wa rohoni ukanisumbua na asma na manyonge mengi na fedheha nyingi.
And the bitterness troubled me with asthma and a lot of dismays and persecutions.
Lakini nashukuru Mungu kwa ufunuo aliopewa baba missionary kwamba kizuizi cha mema ya mtu ni dhambi zake.
But I thank God because of the revelation of missionary that the hindrance of one good is their sin.
Lakini Mungu alisema tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, anatusafisha na kutuondolea na udhalimu wote kwa jina la Yesu.
God said once we confess them, He is truthful and right. He will cleanse us and take us everything in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu ukae chini ukubali mimi nateseka, si makosa ya baba, ni dhambi zangu, nilikuwa na uchungu.
For when you sit and accept your suffering, it's not the acceptance of my father, and you see your father to be just.
Umuone baba, yeye alikuwa mhaki. Haleluya.
Hallelujah.
Kuoa mke mwingine hakufanya makosa, wewe uliinua vita.
Having another wife, he didn't make a mistake. You are the one who springs wars.
Haleluya. Kwa nini baba ameoa mke mwingine?
Hallelujah. How comes my father has got another wife?
Ndio maana leo tunalala njaa.
That's why we are sleeping hungry.
Anaangalia nyumba ile ndogo.
He's looking at the other house.
Hayo si yako.
That's not your issue.
Kweli baba amefanya hivyo, lakini si haki umchukie mtu.
Truly your father has done that. But it's not right for you to hate him.
Atakayesumbuka ni wewe uliye na uchungu na manunguniko.
The one who will suffer is you. You who is bitter and murmuring.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapo Korintho wa pili 6:3, teremke hapo chini.
Read for us.
Tusiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote, ili utumishi wetu usilaumiwe, bali katika kila neno tujipatie sifa njema kama watumishi wa Mungu, katika saburi nyingi, katika dhiki, katika misiba, katika shida.
Giving no offense in anything that the ministry be not blamed, but in all things approving ourselves as the ministers of God, in much patience, in afflictions, in necessities, in distresses.
Usiwe kwazo.
You shouldn't be an offense.
Anasema hata katika kufunga usiwe kwazo, katika dhiki usiwe kwazo.
He says you shouldn't be an offense. In afflictions, you shouldn't be an offense.
Haleluya.
Hallelujah.
Umefunga hutaki mtu akusemee maneno, toka hapa.
You're fasting and you don't want someone to say anything against you.
Mwingine akiona saumu ni mkali,
Some, when they fast, they are very harsh.
hata wajukuu wanashangaa, na mzee huyu nini babu leo, mbona hana furaha?
The grandchildren are even amazed about their grandpa.
Imekuwa vita hivi.
It's now fights.
Anasema hata katika kufunga.
He says in fasting, hallelujah.
Haleluya. Usiwe kwazo katika kula, katika kuvaa.
You shouldn't be an offense in your eating, in your dressing.
Amen.
Amen.
Una dhiki sasa, watu wote ni wabaya.
You have afflictions and everybody is bad.
Hapana.
That's not it.
Katika dhiki, katika misiba, katika njaa, katika uchi,
In tribulations, in hunger, in nakedness,
usiwe kwazo namna katika jambo lolote.
you should not be an offense in anything.
Haleluya.
Hallelujah.
Na unapokaa hivyo, amani rohoni mwako kutoka ndani ni kitu ukiomba Mungu anakuumbia.
When you sit in that manner, peace in your heart, from deep down your heart. It's something if you pray, God will create.
Na ukiona hakiji ni laana wewe tu, turudi nyuma kule kwa babako na mamako.
If it doesn't come, that's a curse. You should go back to your parents.
Ndio utaona mtu wa chuki na uchungu saa yote, utaona haendi mbali, mara yuko chini.
So you see, one who has hatred and bitterness, they never go very far. They are sick.
Kimaliza wiki mbili, mwezi yuko chini.
After 2 weeks, they are sick.
Uchungu, shina la uchungu, shina linaitwa la uchungu.
The root of bitterness. The root of bitterness.
Haleluya.
Hallelujah.
Waona watu ndio wabaya, watu ndio hawatendei vizuri.
You'll see people are so evil. They are not doing right to you.
Basi kama wewe muhaki, mbona Mungu asiwe upande wako?
So if you're just, how comes God is not on your side?
Watu ndio wabaya, lakini wewe ni mzuri wewe.
People are evil, but you're good.
Si mzuri, mbona wateseka wewe?
Then how comes you're suffering if you're the good one?
Hao wabaya wana afya zao, wanakula wakinywa.
The evil ones are drinking and marrying.
Ndio utaona ukienda hapa kwetu Giriamani hapa, ukiona mtu anaona watu wanamroga,
So if you go to Giriama land, if you see someone feels that they're being bewitched,
hata anahama mji anaenda jenga kwingine.
they'll vacate their home place and go to another place.
Wale unaosema ndio wachawi ndio tunaona wanapata afya kwenda.
The one that you see are wizards are the ones who become healthier.
Wewe ndio watakuja nyumbani kwako saa yote hodi, umeamkaje?
They'll always be knocking and saying, how have you woken up?
Ndio unaingia uchungu zaidi.
Then you get into more bitterness.
Vile wamekuja kusalimia angawa wanakusikitikia, utasema hawa wananicheka.
When they are coming to say hi, you feel that they are mocking you.
Mtu wa vita achangamke.
One who is fights is never cheerful.
Nilivyoona mimi.
I've seen that.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini amani Vita havitakosa kuja, lakini utaona siku nyingi ni za uzima kwako, siku nyingi.
But peace Fights will come, but so many days are of good health every day.
Mtu wa amani rohoni mwake, utaona biashara zake zinaendelea,
One who has peace in his heart. You see their businesses are working out.
anamtolea Mungu kwa furaha moyoni mwake, akijua anatumikia Mungu wa Ibrahim na wa Isaka na wa Yakobo.
They are giving out to God with happiness in their hearts, knowing that they are serving God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Alisema leteni zaka kamili na shukurani na jenge makanisa.
He said, you bring full tithe and construct churches.
Haleluya.
Hallelujah.
Anafanya hivyo kwa amani kutoka ndani ya roho yake, katika uchache, katika wingi.
He's doing that peacefully from deep down his heart, in the little or the plentifulness.
Lakini unapofika mahali unaona unapoteza,
But when you feel you're losing at some point,
basi kama ulikuwa wapoteza, mbona ulikuwa ukiona baraka?
if you're losing, how comes you're being blessed?
Kama pale kwanza kutumika kwako ilikuwa wapoteza, hutumikii Mungu, watumikia watu, mbona ulikuwa ukiona kufanikiwa?
If in the beginning you are losing when you're serving, you're not serving God, you're serving people, how comes you are successful?
Na tangu uchukizwe useme natumikia watu, mbona fedheha zimekuja?
And when you're offended and you're saying you're serving people, how comes dismays have come?
Kuonyesha umeacha Mungu, umeingia uchungu, una neno na mwingine.
Because you've forsaken God, you've got into bitterness and people having things against another.
Rudia Mungu.
Run to God.
Anasema ukinirudia nami nitakurudia.
He says when you return, He will return back to you.
Nitakurudia.
He'll return.
Muwe werevu.
You should be good.
Shetani ni muongo kwa jina la Yesu.
The devil is a liar in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Unazira mkeo wa mwacha njaa, utaona biashara zinadidimia, maana umeingia shina la uchungu.
You're boycotting your wife and leaving her hungry. You see your businesses are going down because you've got to the bitterness.
Wasema yeye ni shetani, alisha shetani mimi.
You're saying that she's a devil.
Oh. Ulipokuwa wamtunza na kumtendea mema, kama ilikuwa walisha shetani, mbona Mungu alikuwa anakufanikisha?
When you're taking care of her and doing good, if she was a devil, how comes God was prospering you?
Maana ulikuwa unatenda tendo la kupenda mwingine.
Because you're doing the act of loving another and you're fulfilling the word of loving your wife.
Watimiza la Mungu linasema penda mkeo. Leo umeingia uchungu wa muita shetani, hata wamwacha njaa.
Today you're calling her a devil and you're leaving her go hungry.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaona wadidimia,
You'll see you're going down.
maana moyoni mwako umeingia chuki, umeingia vita.
Because in your heart you have fights and bitterness.
Utaona unatiwa gerezani.
Then you'll now be imprisoned.
Haleluya. Maana umeacha la Mungu.
Hallelujah. Because you've forsaken the word of God.
La Mungu linasema tuwatendee watu wote mema, hata wale waovu, hata wale wabaya.
The word of God that says we should do good to all people, even the evil one or the bad ones.
Tuwatendee mema, tusilipize mabaya kwa mabaya.
We should do good and not pay vengeance.
Ukisoma Warumi 12, Warumi 12.
When you read Romans 12, Romans chapter 12, hallelujah.
Haleluya. Anza mstari wa 17 uendelee.
From 17,
Haleluya.
hallelujah, hallelujah.
Haleluya. Ndio mchunge sana shina la uchungu lisiinuke ndani mwako.
So you should be very careful for the root of bitterness not to spring up in you.
Upende watu wote, hata wale wanaokutukana.
You should love all men, even those who insult you.
Mtu mwenye roho wa Mungu anapenda watu wote, tena kutoka ndani ya roho yako utakuwa salama siku zote.
One who has the Spirit of God will love everyone from deep down their souls. You'll be safe all days.
Lakini ukiingia chuki na uchungu, unaitwa umehuzunisha roho wa Mungu.
But when you get into bitterness, then you've grieved the Holy Spirit of God, the one who prospers people's businesses.
Yule afanikishaye watu kwa biashara zao, ukiingia vita na mkeo umemhuzunisha huyo Mungu.
When you fight against your wife, you've grieved the Holy Spirit, the one who prospers people in their farms.
Yule afanikishaye watu katika mashamba yao, unapochukia mumeo na kuingia uchungu naye, umehuzunisha roho wa Mungu yule afanikishaye.
When you hate your husband and get into bitterness, you are grieving the Holy Spirit that makes you prosper.
Una biashara ya maamuri, utaona unaenda simama nayo, hakuna mtu anakuja nunua.
You have a business that doesn't work out.
Maana umeyakaranga huku una vita na mumeo.
You've prepared your dumpling, but you're having fights against your husband.
Na wale wateja kuhimizwa kuja kwa sanduku lako, ni Mungu awahimize kuja huko.
And the customers, it's God who asks the customers to come to your place.
Na kwa sababu una uchungu na mumeo, yule Mungu achungaye wateja, endeni pale, umemhuzunisha.
And because you're bitter against your husband, you have grieved the God who brings customers to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaona wanaenda kwingine.
You'll see they're going to another place.
Unarudi na maamuri yako kichwani.
And you'll go back with your dumpling.
Ni nini leo? Leo watu naonekana wameshiba na chapati ndio.
Oh, it seems today people are filled.
Ni uongo.
It's a lie.
Maana Mungu ndiye afanikishaye, si kwa uzuri wa maamuri yako, maana yanapendwa muno.
It's God who prospers. It's not by the goodness of your dumplings, or maybe you're putting honey in them.
Maana unayaweka sijui asali. Ni Mungu anakufanikisha, maana nawe watenda ya Mungu amani.
It's God who prospers you because you're putting peace in God.
Watoka nyumbani mwako na sanduku lako la samaki ni la maamuri, huna neno na mtu.
You are coming out with all the fish and you have nothing against anyone.
Hata mume amekutukana una amani naye.
Your husband has insulted you, but you have peace.
Sasa ile amani ile roho za watu nazo, unapoweka sanduku lako hivi kwa sababu una amani tangu nyumbani mwako, na mtu wa kwanza ni mumeo, ni mkeo, watu nao wanapewa amani, wanakuja sanduku lako.
So that peace, the spirit of people, when you put your things, because you have peace from your home place, and the first person is the wife or husband, then people will have peace. Amen.
Nifungie yule na yule na yule.
Okay, close this, tie this for me, and that.
Hata umekuja saa 2 Saa 3 umerudi nyumbani tayari.
You've come at 8, by 9 you've gone back home already.
Ile amani ile ndio Mungu ile.
That peace is very important.
Ndio biashara zetu zitaendelea.
That's when our businesses will go well.
Haleluya.
Hallelujah.
Amani.
Peace.
Tusomee hapa.
Read for us.
Msimlipe mtu ovu kwa ovu. Angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Kama yamkini, kwa upande wenu mkae katika amani na watu wote. Wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana. Lakini adui yako akiwa na njaa, mlishe; akiwa na kiu, mnyweshe. Maana ufanyapo hivyo, utampalia makaa ya moto kichwani pake. Usishindwe na ubaya, bali uushinde ubaya kwa wema.
Recompense to no man evil for evil. Provide things honest in the sight of all men. If it be possible, as much as lieth in you, peaceably with all men. Dearly beloved, avenge not yourselves, but rather give place unto wrath. For it is written, vengeance is mine, I will repay, saith the Lord. Therefore, if thine enemy hunger, feed them. If he thirst, give him drink. For in so doing thou shalt heap coal of fire on his head. Be not overcome of evil, but overcome evil with good.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema hivyo Mungu wetu.
That's what our God says.
Msimulipe mtu ovu kwa ovu.
You should not pay for evil with evil.
Muangalie yaliyo mema machoni pa watu wote.
You should see what's good before other people's eyes.
Yaliyo mema kwa watu wote.
What is good before people?
Ni mwanao, ni mkaza mwana, ni mama vyaa, ni mume, ni mkeo, ni tajiri, ni mwajiriwa.
It's your child, it's your daughter-in-law, your mother-in-law, your husband, your wife, your boss, your employee.
Yaliyo mema kwa watu wote.
What is good in all people.
Haleluya.
Hallelujah.
Usilipize mabaya kwa mabaya, ndipo utaitwa mwana wa Mungu.
You should not pay evil with evil. That's when you'll be called a son of God.
Tendaye baya we tenda mema kutoka ndani ya roho yako, si hila za hapa mdomoni tu, si kucheka kwa hapa mdomoni tu, si karibu za hapa mdomoni tu, karibu karibu, na huku moyoni wasema na mtu huyu na watu hao wenye hodi hodi kwa watu.
When they do evil, you do good. From deep down your soul. Not just guilily with your mouth, or just laughing pretendingly, or just welcoming. And in your heart you say, this person and these people who are always knocking.
Haleluya.
Hallelujah.
Kutoka ndani ya roho yako.
From deep down your heart.
Utoacho utoe kwa moyo mkunjufu,
Whatever you give, give it out willingly.
usione kama unanyang'anywa.
Don't feel that it's been taken away.
Haleluya.
Hallelujah.
Watoa zaka yako kwa moyo mkunjufu, watoa sadaka yako kwa moyo mkunjufu, ukijua natumikia Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka wa Yakobo.
You're giving your tithe willingly. You're giving everything willingly. Knowing you're serving the God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Sadaka yangu ikaangalie mayatima.
Your alms to take care of the orphans.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukiona natumikia Mungu si wanadamu.
You're serving God and not man.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Natoa ng'ombe yangu ikaliwe kwa mkutano, unajua natolea Mungu, maana ni Mungu aliyesema pelekeni vitu vyenu huko, ni ng'ombe zenu, kula chenu na kila kitu chenu, nanyi muende huko na vichakazi wenu na watumishi wenu huko huko mahali Mungu alipopachagua.
Hallelujah. I'm giving my oxen to be eaten during the crusade. You know you're giving out to God. Because it's God who said, you take your things there, cows, your food and everything. And you should go there. And all your handmaids and all your servants where God had chosen.
Haleluya.
Hallelujah.
Unafanya hivyo kutoka ndani ya moyo wako, ukijua natumikia Mungu, si hawa watu nasema wale.
You are doing that from deep down your heart, knowing that you're serving God. Not all these people for them to eat.
Na unaona ulipofanya hivyo kwa moyo mweupe, kwa moyo wa kupenda, uliona baraka, njia zikifanikiwa, wafuga kuku zinafanikiwa, wafuga ng'ombe zinafanikiwa, ni biasharani zinafanikiwa.
And you know, when you did that with a pure heart and a loving heart, you saw blessings, your ways were prospering, your chickens were becoming good, you're taking care of their cattle and they are good, your businesses were becoming good.
Ulipoingia neno moyoni,
When you got something in your heart, hallelujah, then that was all.
haleluya, basi uangalie kama ilikuwa situmikii Mungu,
So you should observe, if I wasn't serving God,
changu kiende kwa mkutano, natumikia watu, mbona nilikuwa naona kubarikiwa?
for mine to go to the crusade, I'm serving people. How comes I was being blessed?
Mbona njia zangu zilikuwa zinafanikiwa?
How comes my ways were prospering?
Haleluya. Mbona biashara yangu ilikuwa inastawi, na leo nimeacha, mbona sistawi tena?
Hallelujah. How comes my business was going on and today I've forsaken? How comes I'm not prospering?
Basi umeacha Mungu, si watu.
Then you've forsaken God and not man.
Maana watu hawabariki mtu, abarikie ni Mungu.
Because people don't bless people. God is the one who blesses people.
Na ukipenda watu umependa Mungu.
And once you love people, you've loved God.
Mungu utamuona wapi?
You'll see, where will you see God?
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu alisema tupendane.
God says we love one another.
Ampendaye jirani yake ametimiza sheria.
One who loves their neighbor, they have fulfilled the law.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi umeacha Mungu ukamrudia leo, useme ni basi, kumbe niliacha Mungu, shina la uchungu liliingia ndani yangu, ndio linanisumbua leo.
So you've forsaken God. If you return to him and you said you have forsaken God, the root of bitterness got into me, that's what is disturbing me, and you return in the little you've got, even though you are down, the God of our founder return to you.
Na urudie kwa uchache wako, hata kama uko chini, Mungu wao mwanzilishi atakurudia. Anasema ukinirudia nami nitakurudia.
He says when you return, he will return unto you.
Utaona biashara zinainuka, ni mashamba yanazaa, ni kuku zinarudi, biashara kubwa itarudi, maana umerudia Mungu.
You see your merchandise going well, your farms will be doing good, the businesses will work well because you've returned to God.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Shina la uchungu mchunge,
You should be careful about the root of bitterness.
nasumbua watu.
It troubles so many.
Amen.
Amen.
Mwambie Bwana nisamehe.
Tell the Lord to forgive you.
Ni nyumbani mwako na mkeo na mumeo.
It's at your home with your wife, with your husband.
Ndio nikwambia ukitembea hii miji miji ukiona mtu amelala nini?
That's why when you walk and see a husband or wife down, oh, my husband.
Oh, mume wangu. Basi kama mume ni mdhambi, mbona wewe ndio uko chini?
Okay, if the husband is a sinner, how comes you're sick?
Haya, kweli yeye ana makosa, hakutendi haki, lakini kule kutenda haki kwake yeye hakukupi wewe license ya kuwa umchukie umnungunike.
Truly he's wrong. He's not doing rightfully to you. But whatever he does that's not right, it doesn't give you a license that you should hate him and mama.
Ukinungunika, Mungu ana askari wake wanakushika wanakutia gerezani.
Once you mama, God will imprison you.
Haleluya.
Hallelujah.
Talala chini ndani ya seli ya Mungu.
You will be in prison.
Anasema hivyo katika Yakobo 5 hapa.
It says that in James 5.
Yakobo 5:9.
James 5:9.
Naona ni hapo, tusomee.
Read for us.
Anasema ndugu, msinungunikiane, msije mkahukumiwa.
It says, brothers, do not murmur, lest you are condemned.
Mtu wa manunguniko utaona haendi mbali, anakuwa uwanja wa shetani.
One who murmurs, they become a field of the devil.
Mtu wa manunguniko, wa manunguniko, wa manunguniko, asiye na kusamehe, asiye na kuachilia, hana mipaka, aweza nungunika hata mhubiri.
One who always murmurs and murmurs, one who doesn't forgive or pardon or let go, he doesn't have any limits. They can even murmur against the preacher.
Mhubiri hata kama ana unyonge gani, muache hivyo.
Even though a preacher has flawness, he is a messiah of the Lord.
Huyo anaitwa Masia ya Bwana. Wewe tia heshima yako hapa.
Just put your honor there.
Haleluya.
Hallelujah.
Tia amani hapa.
You should put peace.
Daudi akasema huyo ni Masia huyo.
David said that he's the anointed one.
Msimnyoshee kidole, msimnyoshee silaha.
Don't stretch your hand. Don't put on your armor.
Ndio Daudi akazidi kusitawi, lakini Sauli na vita vyake akazidi kudhoofika.
That's when David waxed richer, and the Saul with his fights, he waxed weaker and weaker.
Nyumba ya Sauli ikadhoofika, maana amejaa vita na uchungu na mtu ambaye hana vita na yeye.
And the house of Saul waxed weaker because he was full of bitterness with one who had no fight against him.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Na Daudi akasitawi, akasitawi, maana yeye hakuwa na vita yeye.
Hallelujah. And David became richer and became richer because he had no war.
Akamuita Sauli Masihia wangu.
He called Saul the anointed one.
Hata ndiye huyu ni amudhuru, akasema msimudhuru, mwacheni.
He was to do bad to him, but he said, do not harm him, but let him go.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu kama huyo Mungu mwenyewe ndiye anamhukumu.
Such a person, it's God who should be able to judge.
Daudi akastawi kwa nguvu nyingi sana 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 zinazotoka kwa Mungu.
And David works stronger with a lot of strength
Tusomee hapo tumalize tukaombe.
that comes from God.
Yakobo 5 nafikiri ni 9. Tusomee hapo.
Ndugu, ndugu, msinung'unikiane, msije mkahukumiwa. Angalieni, mwamuzi amesimama mbele ya milango.
Grudge not one against another, brethren, lest ye be condemned. Behold, the judge standeth before the door.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndugu, msinung'unikiane, msije mkahukumiwa.
You should not murmur against one another, lest you are condemned.
Kunung'unika mbona? Kwa nini? Imekuweje?
Murmuring, how comes is it so?
Ni heri umwambie ndugu yako kweli, badala ya kunung'unika moyoni, moyo kuwa na ghadhabu na uchungu.
It's better you tell your brother the truth instead of murmuring in your heart by having rage and bitterness.
Kwa nini afanye hivi?
Why should they do this?
Na imekuweje? Na imekuweje?
And how is it so?
Utatiwa hukumuni.
You are going to be in judgment.
Aliye gerezani, huko gerezani hakuna biashara nzuri, gerezani hakuna kula kuzuri.
One, in imprisonment, there is no good business. In business, there is no
Utaona hata ile milango ya kula kuzuri inadidimia
all the doors of eating well go bad.
kule gerezani.
In prison,
Hata kama mtu wa biashara kubwa huko hakuna cha biashara huko,
even though you have a great business, there's no business there.
maana aenda gerezani mpaka afunge biashara yake.
Because one who goes to prison, they have to close all doors of all shops,
Milango itafungwa ya maduka ni ya nini? Maana mwenye hii yuko gereza.
because the one who has it is in prison.
Haleluya!
Hallelujah.
Gerezani huko hakuna kula kuzuri.
In prison, there is nothing good that you eat.
Utaona zile njia za kupata mapato ya amani zinakufa.
The ways of getting good things, they all die.
Maana umenung'unika mkeo, umenung'unika mumeo, umenung'unika tajiri.
Because you've murmured against your wife, you've murmured your husband, you've murmured your boss.
Haleluya.
Hallelujah.
Umenung'unika mama vyaa, mkaza mwanao, unawekwa gerezani.
You've murmured your mother-in-law or your daughter-in-law, then you are imprisoned.
Gerezani ni harufu.
In the prison, it's stinking.
Huko seli.
In the cell,
Kila kitu ni hapo hapo.
everything, you just do it there.
Ule seli hakuna bathroom, hakuna choo, hakuna nini.
There is no washroom or anything in the prison.
Wanawekewa ndoo hapo.
They put a bucket.
Haja ndogo nafanya tayari hapo. Kila mmoja anaona.
You relieve yourself and take a leak there.
Na hiyo room haina madirisha, ni vitu vya kuko juu ili msije mkakufa.
And the windows are very high lest you run.
Haleluya.
Hallelujah.
Sitamani kwenda huko.
Do not desire or wish to go there.
Basi Mungu naye ana gereza yake.
So God has his prison.
Mimi nikawa gerezani kwe, kwe, kwe.
I was in prison, breathing with congestion,
Maana gerezani hakuna pumzi za kutosha.
because there is no enough breath in prison.
Kwe, kwe, kwe.
Breathing with congestion, a lot of bitterness with my heart, Father.
Uchungu wa rohoni kwa babangu. Lakini namshukuru Bwana Yesu
But I thank the Lord Jesus
katika mtumishi wake mwanzilishi
in his servant, that's the founder, for the revelation of his word.
kwa ufunuo wa neno lake. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo Bwana Mungu wa baba missionary mama mwanzilishi, kwa damu ya Yesu nilipoongozwa kukaa chini na kutengeneza uchungu wangu kwa wazazi na kujaliwa toba moyoni na kusema ni basi, nikatolewa gerezani huu.
Today, the Lord God of our founder, Father, by the blood of Jesus, when I was led to sit and amend my bitterness and be enabled repentance in my heart and say, that's all, I was taken out of the prison.
Leo napumua vizuri maana niko nje ya gereza la Mungu.
Today I'm breathing well because I'm outside the prison.
Haleluya.
Hallelujah.
Nasema ndugu, msinung'unikiane, msije mkahukumiwa.
He said, brothers, don't murmur against one another, lest you're condemned.
Wewe uko gereza gani leo?
Which dungeon are you in?
Haleluya.
Hallelujah.
Tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu.
Seek diligently to follow peace with all men.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Kwa hiyo tukaenda kumwomba Mungu wetu, hata ili tuliwekeni kwa maombi.
Hallelujah. So as we go pray to our God, let's put this in prayer and tell, oh God of our founder, Father,
Tumwambie yeye, Baba Mungu wa mwanzilishi, ni wewe uliyevuta watu wako ukawaleta.
it's you who drew your people.
Kila ambaye ndani ya moyo wake
Everyone who in his heart,
kulichipuka au kuna shina la uchungu juu ya mkewe, ni ndugu yake, ni mama vyaa, ni ndugu, ni jirani,
there is root of bitterness that sprang up against the neighbor, the husband, or the wife.
leo anasumbuka, Bwana mpe ufahamu atoke huko.
Today they are suffering. Give them the know-how to get out from that.
Mjalie kuwa mwana wa amani.
Enable them to be men of peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwana wa amani.
A child of peace.
Kupendana, kusameheana, kuhesabiana bora.
Loving one another, forgiving one another, esteeming others better.
Kila mmoja anajichunga asiwe kwazo katika mwenendo, katika kula, katika kuvaa.
Everyone should take care so that they are not offensive in their ways, in their talks, in their wearing.
Amen.
Amen.
Kila mmoja ajichunge asiwe kwazo la namna yoyote.
Everyone should be careful not to be offending in any way, because you'll be imprisoned.
Maana ukiwa kwazo unatiwa gerezani pia nawe. Haleluya.
Hallelujah.
Na namna yoyote katika jambo lolote.
In any way or any matter.
Utumishi wetu usilaumike.
So that our ministry is not blamed.
Akisema utumishi wetu kwa sababu ya wahubiri tu peke yao.
When he says the ministry is not only the preacher, you who believes your ministry, your ways of seeking good.
Wewe uaminie utumishi wako, njia zako za kutafuta mema. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio tangu nijaliwe mimi nikilala sina neno na mtu.
Since I was enabled, when I sleep, I have nothing against anyone.
Na sikuwa hivyo, laana ya uchungu na baba ilikuwa imenifanya nataka lakini siwezi.
And that's not how I was. The curse of bitterness with my father had made me to want, but I was unable.
Nikilala naona maneno watu, kwa nini yule anafanya vile?
When I sleep, I see people.
Maneno si yangu. Hata missionary ameonya ndugu kanisani, mimi namvaa tayari huyo ndugu.
When missionary wants someone in church, I also get angry.
Inakuweje mtu uwe ndani ya kanisa na unahubiriwa tena uende njia hizo kivipi?
How come such a person in church and you are being preached and you go the same way?
Hata yeye atamsalimia mtu kama huyo, Bwana asifiwe ndugu.
He'll greet such a person and say, praise God.
Jana alionya, tena utaona, ndugu Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
So yesterday he warned, and you will see him saying, praise God.
Alionya kwa upendo ndugu huyo aokoke.
He warned with love for that brother to be saved.
Lakini mimi mtu kama huyo simsongelee karibu.
But such a person to me, I don't even go closer to them.
Simsongelee karibu.
I don't go closer to them.
Kuachilia mtu
Just letting go of someone.
mara nikienda kulala ni kwe kwe kwe.
When I sleep, I breathe with congestion.
Maana shina la uchungu la chipuka kila siku.
Because the root of bitterness springs up every day.
Kwa sababu sikuachilia baba.
Because I didn't pardon my father.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini nilipojaliwa toba na kuungama na kuacha na kujuta moyoni, leo naweza ishi na mtu yoyote yule.
When I was enabled the repentance and confessing and forsaking and regretting in my heart, today I can live with anyone.
Ndio nikakwambia
That's why I told you,
ni kila mmoja ajihadhari na njia zake na matendo yake na mwendo wake.
it's for one to be careful about their deeds.
Sione mama vyao anakuchekea,
Don't look at your mother-in-law laughing with you, or your neighbor is laughing with you,
ni jirani anakuchekea, na una njia mbovu ukasema hata watu hawana neno na mimi.
and you have wicked ways and you say, people have no problem with me.
Ujaliwe kujali wokovu wako,
Be enabled to take care of your salvation.
utengeneze njia zako.
Amend your ways.
Yesu alikuja kuokoa wenye dhambi.
Jesus came to save the sinners.
Maana ujapokuwa na njia mbovu zitakuzuilia mema hapa duniani na mbinguni pia hutaingia.
Because when you have crooked ways, it will stop you having good on earth, and you'll not get to heaven.
Haya maneno unayoishi kwayo haya yasiyojenga watu, japokuwa wao wana amani na wewe, wanachunga roho zao, wataka wakukasirikie, wakufanya adui ndio utubu.
Whatever words you're living in that don't edify people and they have peace, they're taking care of their hearts. They want you to be angry or to make you an enemy so that you repent. That's not it.
Ujaliwe toba moyoni mwako, kujihadhari usiwe kwazo, kujichunga usiwe kwazo, kujichunga usiwe kwazo, ujute, mbona mimi nimekwaza watu, mbona nimeolewa mji na kuwa kikwazo.
Be enable repentance in your heart. Be careful not to be offensive. Take care so that you're not offensive. Take care so that you're not offensive. And you regret why you're offending people. How comes you're married and you are being offensive?
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Ni mkaza mwana, ni mwana hukumlea wewe, alizaliwa kwao.
It's a daughter-in-law that you didn't take care of.
Pengine aliinuka mtu wa kunungunika wazazi huko.
Maybe she was murmuring against her parents.
Laana hiyo amekuja nayo hapa kwako mjini hapa.
She has come with a curse at your home.
Haogopi baba vya, hataogopa mama vya, maana tangu kwao ni mtu wa kunungunika.
She doesn't fear the father-in-law or fear the mother-in-law, because that's what she was.
Umsikitikie, usimlaumu.
You should pity her and not blame her.
Unapolaumu na kuingia uchungu, unanungunika, utawekwa gerezani.
When you blame and mama, you'll be put in prison.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Na huyo utamuona yeye anastawi, anastawi, anastawi na uzima.
And you'll see such a person, they are prospering and prospering.
Na wewe unayesema mama vya ni mubaya, baba vya ni mubaya, shemegi ni mubaya, ni ndugu ni mubaya, jirani ni mubaya, umejaa uchungu.
You says your mother-in-law is evil, or your father-in-law is evil, your daughter-in-law is evil, or a brother is evil, your neighbor is evil, you're full of bitterness.
Hao hao unaowalaumu wanastawi, wanaenda mbele wao.
The people that you're blaming are springing.
Wanakula wakishiba, wewe ndio mdhaifu kila saa.
You're the one who is becoming weak.
Toka huko, upende watu.
You should come out of there and love people.
Haleluya.
Hallelujah.
Penda ndugu zako, ni majirani zako,
Love your brothers. It's your neighbors
ni wafanyakazi wenzako, ni wafanyabiashara wenzako.
or your fellow workmates, your fellow businessmen.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi utaona unakuwa rafiki wa Mungu na Bwana Yesu, kwa sababu umeshika amri yake.
That's it. You'll see you are a friend of God and the Lord Jesus because you've held his commandment.
Anasema mimi na Baba tutakuja tujidhihirishe kwako.
He says he'll come and manifest himself in your life.
Hata pale pasipo na uzima kutaingia uzima kwa jina la Yesu.
Where there's no life, life will come in.
Tole mfupa hauna amani, utaingia amani Bwana.
That bone that has no peace, peace will come in.
Shetani atatoroka kwa jina la Yesu.
The devil will be cast out and flee in the name of Jesus.
Kwa hivyo tukienda kumuomba Mungu wetu, naona barua ziko nyingi.
As we go pray to our God, we have so many prayer requests.
Matatizo haya yote Mungu ayaokoe.
God to save them from all the troubles.
Haja za moyo zote hizi zilizo hapa zilizo pale, Mungu awaponye.
For God to heal them their heart desires.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila aliyeleta maombi, Bwana anajua haja zao, sisi hatujui.
Everyone who brought their prayer requests, the Lord knows their needs, but we don't know.
Mahitaji yao Bwana anajua.
God knows their needs.
Mungu awatimizie.
May God fulfill.
Mungu amwanzishe awatimizie mahitaji yao yote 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 yote, ayatimize sawa sawa na kila haja ya kila mmoja.
May the God of our founder fulfill all their needs. All their needs. To fulfill them in accordance to everyone's desire.
Ni milango ya karo, ni vita vya mipaka ya mashamba, ni dhuluma gani, Bwana anajua.
It's school fees or fights because of the boundaries, whatever operation, God knows.
Kwa imani yao Bwana awatimizie.
By their faith, may the Lord do as they wish.
Kwa imani yao Mungu awatimizie.
By their faith, may God fulfill it.
Haleluya.
Hallelujah.
Awatimizie haja za mioyo yao.
May God fulfill their heart desires.
Na hapa Mombasa
In Mombasa,
kumezuka homa linaitwa kikungunya.
there is a disease that has sprung up.
Kuna majina duniani humu.
We have some names on earth.
Ndio mimi msema haya majina yanatolewa wapi?
So I say, where do these names come from?
Hayakuandikwa hapa kikungunya. Amen.
Amen.
Kuna dhiki imezuka hapo,
There is a dismay that has come up.
watoto wadogo hata wazee, homa linaitwa kikungunya
Very little children and elderly men, they call it chikungunya.
imeanza kuenea huko huko.
It's all around Mombasa.
Haleluya.
Hallelujah.
Na mitaa ina huko, mitaa ya huko pande. Sasa sisi tuzibe mlango kwa maombi.
So we should close the gates with prayers.
Ukiona fisi amekula yule mgonjwa, wewe mzima usiseme ni kwa sababu hao ni wagonjwa.
When you see a hare taken the sick one, you who is well don't say it's because they're sick.
Huyo ni mgonjwa ndio maana fisi limemkula limempeleka mguu kule mguu kule.
They're sick, that's why the hyena has fed on them.
Wacha mimi nilale mlango wazi.
Let me just sleep with the door open.
Tuzibe milango na magogo kwa maombi. Mungu aokoe ndugu hao na taifa letu na taifa zote na ugonjwa wa kikungunya.
Let's shut our doors with prayer so God saves those brethren and our nations and all other nations and that sickness and that disease.
Huyo shetani anayeitwa kikungunya huyo, kwa jina la Yesu ashindwe kwa jina la Yesu.
The devil called Chikungunya, by the name of Jesus, let it be overcome in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Wale walio katika dhiki hiyo Bwana awaponye tena kwa jina la Yesu.
Those who are in that tribulation, may God save them. And in the name of Jesus, the devil has been overcome of chikungunya in the name of Jesus.
Shetani huyo ashindwe, kikungunya kwa jina la Yesu. Nguvu zake zivunjwe kwa jina la Yesu.
May his strength be scattered in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ninaamini tukiomba
And I believe once we pray,
ibilisi wewe wa kikungunya na ishara zake, haleluya, zitapotea na zitahama kwa jina la Yesu.
the devil of the chikungunya and all his signs, hallelujah, it will scatter and disappear in the name of Jesus.
Bwana atuponye Mombasa na pwani yote na Kenya yote na East Africa yote na dunia yote na pigo la kikungunya.
And the Lord to heal us in the Coast Province and Mombasa and East Africa and the whole world from the chikungunya plague.
Bwana atuponye, atuokoe.
May the Lord save us.
Na wote walio na dhiki hiyo Bwana awaponye,
And those who have the, may God save them
awaregeshee uzima kwa jina la Yesu.
and bring them wholeness in the name of Jesus.
Na Mungu atuokoe na kila lisilo la kufaa.
May the Lord save us and everything not worthy, we do not cease with that prayer.
Ombi hilo hatuliachi. Bwana atuponye ndani ya kanisa lake, mabarabarani, mijini, masokoni, mashuleni.
The Lord to heal us in his church, on the road, in the market, in the schools.
Bwana atuponye na kila lisilo la kufaa, kila lisilo la kufaa, kila lisilo la kufaa, lisilo la amani kwa mwanadamu ambalo shetani alipanga tusilolijua sisi, Bwana alitangue kwa jina la Yesu.
May the Lord heal us from anything not worthy. Everything not worthy. Everything not worthy that is not peaceful to man, that the Lord has planned, that we do not know. May the Lord scatter it in the name of Jesus.
Tulalapo, tunapotembea, tunapokuwa kwa safari,
Where we sleep and where we travel,
watoto wetu wakiwa mashuleni, wanapolala madometri,
when our children are in school, when they sleep in the dormitories, yes.
kila sio la kufaa Bwana alikinge kwa jina la Yesu.
Everything not worthy, may the Lord secure.
Kuwe usalama kote duniani
Let there be safety in the whole world.
na Bwana atafanya.
And the Lord will do it.
Tena Bwana aponye shina la uchungu.
And the Lord to heal the root of bitterness.
Kila ambaye ana shina la uchungu ambalo linamsumbua, Bwana aponye mioyo iliyoingia, ni wake kwa waume, ni wandugu kwa wadada.
Everyone who has the root of bitterness that is troubling them, may the Lord heal them, the husband, the wife, sisters and brothers.
Bwana aponye shina la uchungu, awape watu kuwa wana wa amani, kila mmoja na jirani yake, mume kwa mkewe, mke kwa mumewe, mwana kwa wazazi, wazazi kwa watoto wao.
May the Lord heal the root of bitterness and make people to be sons of peace. Everyone with a neighbor, a husband to a wife, a wife to a husband, a parent to a child, or a child to the parent.
Amen.
Amen.
Maza mwana kwa mama vyao, kwa baba vyao.
Daughter-in-law, and vice versa, peace.
Amani, amani ndio Mungu, na huo ndio uzima.
Peace. And that is life.
Piga magoti muombeni Mungu wetu.
Let's kneel and pray to our God.
Amen.
Amen.
Nawaomba tusimame.
I ask you to stand up.
Tunamshukuru Mungu wetu kutufikisha hapo,
We thank our God for letting us reach here,
tukiamini Bwana ameponya
believing that the Lord has healed.
kikungunya kwa jina la Yesu.
Chikungunya, in the name of Jesus,
Naamini upepo huo kwa jina la Yesu umeisha.
I believe that it has been healed in the name of Jesus.
Maana tuliyemuomba ni Baba yetu Mungu wa mwanzilishi, naye alisema ombeni mtapata, bisheni mtafunguliwa, tafuteni mtaona.
Because we pray to our Father, Lord God of our founder. He said, you ask, you shall receive, knock, it shall be open, and you shall see.
Tunaamini imekwisha,
We believe it's all gone.
na walio chini wameinuka kwa jina la Yesu.
And it has gone in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ninaamini Bwana amefufua kila aliye chini na kila aliye gerezani.
I believe Lord has resurrected whoever is in the dungeon and whoever is sick.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila aliye gerezani kwa shina la uchungu, tunaamini Bwana ameponya, ameponya, ameponya kwa jina la Yesu.
Whoever is in the dungeon in the root of bitterness, I believe the Lord has healed in the name of Jesus.
Tufunge macho na ndugu mmoja atufungie ibada kwa maombi.
Let's close our eyes and one brother to close with a word of prayer.
Tangu jana Mungu wetu natulilia ukitumia mtumishi wako Bwana. Maana Mungu wetu, tulipokuja mara ya kwanza, ulipotuleta kwa Mungu wa mwanzilishi hapa, tulifurahia, tulipenda, tuliamini na tukaona mkono wako Mungu, tukaona ishara zako Mungu. Lakini tumefika mahali Bwana, tukachukizwa na sheria zako, neno lako Bwana tukaliacha, tukaingiwa na shina la uchungu Bwana, ambao limefanya mpaka leo Bwana kila neno baya linachipuka, hata kikungunya amechipuka. Baba, angalia haya yote ni kwa sababu ya shina la uchungu ambalo limechipuka ndani yetu Baba, linasababisha maovu ya kila aina yanachipuka Mungu. Lakini Baba, asante kwa maombi ya mtumishi wako Baba, na sisi sote kila aliyeomba Mwokozi na mtumishi wako ametuombea. Naamini Mwokozi Bwana umeponya kanisa lako na umeponya ulimwengu mzima. Asante Mwokozi, nashukuru kutuponya Bwana na kutupa amani kila mmoja wetu. Baba, asante kwa kuponya taifa lako, kuponya Kenya, Uganda, Tanzania na ulimwengu kwa ujumla. Bwana umeponya watu wako. Asante mwana wa Mungu kwa kutuponya Bwana. Baba, naomba mkumbuke mtumishi wako, ukamzidishie kumfunulia zaidi hayo mafunuo kwa ajili ya taifa lako Mungu na ulimwengu kwa jumla. Mama mwanzilishi Baba, nyumba yake kaifinike Mwokozi na utukufu wako, na kanisa lote Bwana katulaze kwa amani. Asante Mwokozi, maana umetenda na umetimiza Mwokozi. Ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Asante Mungu wa mwanzilishi. Amen. Mungu wetu atubariki sana sana sana.
May God bless us so much.
Amen.